Sitaki kuamini mtoto mzuri kama wewe bichi umekuja peke yako.
Eh, kwani kuna tatizo jamani?
Okay. Upendi kuoga maana ningekuta tayari uko kwenye maji, kwani upendi kuoga?
Yaani ngoja kwanza niwe maani, yaani huwezi amini. Napenda sana kuogelea. Lakini sijui, yani natamani kuogelea nikiona hivyo watu wanaogelea kama vile nikiona wasichana wenzangu wanaogelea.
Ah, hujui kuoga? Yaani umeniona mimi? Yaani mimi naweza nikaoga kisiwa mpaka kisiwa, nikatoka hapa nikaenda kisiwa kile, nikatoka hapa nikaenda kisiwa kile. Yaani mimi maji hayanisumbui kwa.
Wewe unafika mpaka kule?
Kote kule mimi nafika.
Hmm.
Eh, mimi nafika kote.
Muongo bwana.
Kwa nini nikuongopee?
Mbona kule unapaona mbali?
Mimi ndo koba jamani, naoga kisiwa mpaka kisiwa.
Mm.
Eh, mimi ndo shughuli zangu hizi. Ishia yani pale karibu, wewe unapaona mbali kwangu mimi?
Kwa hiyo utafika mpaka kule?
Mimi pale yani watu wa mjini wanakuambia pale dakika 0 tu.
Eh, mimi.
Yaani vipi pale dakika 0 naenda na kurudi.
Basi mimi nataka unionyeshe sasa mji.
Ah, usijali. Kwani tuandikie mate wakati wino upo baby. Eh, kwani tuandikie mate wakati wino upo? Mimi ndo koba makoba, ngoja nikuonyeshe watu tunavooga.
Nami nasema oh, leo, leo, na sitamwacha ah, ah, ah. Leo, leo, nami nasema.
Yaani leo hapa naumbuka kwa ajili ya kizomo.
I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be.
Sasa yule mbona anaogelea vile? Anaweza kweli kuoga yule jamani? Mbona anaogelea hivyo? Sio kama atakuwa anajua kuogelea. Yule mpaka anidanganya. Ya niende pale pale.
We unanifaa, we unanifaa.
Ni vile mbona kama hajui kuoga? Jamani. Jamani. Jamani! Nyie nisaidieni!
Wake za watu utongoza imejulikana, jihadari utaishia shimo la tewa.
Kama alikuwa hajui kuogelea singeniambia tu jamani. Singeniambia, ningesema tu. Mbona mimi ningekubali kama alikuwa hajui kuogelea. Singeniambia tu.
Wake za watu utongoza imejulikana, jihadari utaishia shimo la.
Unajua nini? Wewe. Huyu mimi nimesikia pale wamekaa na udada. Anasema, "Oh, mimi najua kuogelea. Naweza kwenda hapa mpaka kisiwani kule. Najua kuogelea." Mimi nimekaa pale nilikuwa na zangu tu. Huyu angekufa huyu. Sawa.
Vizomwa vitakuua wewe.
Anakufa. Hii yote mnafanya kwa sababu ya vizomwa, vitakuua. Wewe, huyu ni mtu wako?
Kwa sababu ya vizomo.
Ah, mimi nilikuwa natoka huku.
Eh?
Huku nilikuwa natoka huku. Afu naye akatoka huku. Mimi nilikuwa na safari zangu tukakutana pale.
Asa.
Mimi nikamwambia hivi.
Oya. Oya. Unamjua huyu?
Ah,
Mtakuwa mnakufa.
Huyu unamjua, muangalie vizuri. Nani huyu?
Nakutana naye bichi hapa.
Eh?
Nakutana naye bichi hapa.
Vidole vingapi?
Vinne.
Hivi vingapi?
Kuja kufa. Vitatu.
Eh, kwa hiyo mwe mnaangalia mtakuja kufa kwa sababu ya vizomwe.
Umesikia blaza? Eh? Kuja kufa. Ah, blaza. Kama kuoga uwezi, unasema. Sawa blaza. Sawa. Umesikia ndugu zangu? Yote sababu ya vizomwe.
Achana navyo.
Ah.
Vizomo sio vizuri.
Ah.
Kwa mimi msaada wangu ndio huo ushatoka hapo. Nishakusaidia kwenye maji, mimi naondoka.
Sawa. Sawa ndugu zangu.
Shika vitu vyako. Umeniambia unaweza kuogelea kumbe huwezi. Umenipotezea muda wangu bure. Shika maguo yako.
Vizomwe hivi jamani.
Na kuanzia leo ukiniona, shika na simu yako. Unasema unajua kuogelea kumbe huwezi kuogelea.
Sababu ya vizomwa.
Ndio uachane na vizomo kama huwezi kujinanilia, kama huwezi kufanya kitu ambacho kinaeleweka. We vipi? Tena unikome siku nyingine usikione kizomo kama cha mimi, alafu kadhani kila kizomo kinastahili kuingiliwa. Vizomo vingine haviingiliki. Sawa? Kwa hiyo.
Usikose kuangalia Visomwa.